Asante, asante Mheshimiwa Msimamizi Msaidizi wa Uchaguzi. Mheshimiwa Msimamizi wa Uchaguzi na Mwenyekiti wa Kanda ya Magharibi, Wakili Matata Dickson, meza kuu yote, Mheshimiwa Mwenyekiti mteule wa Kanda ya Kati, waheshimiwa viongozi wote ambao tumewachagua leo au pengine kati ya jana na leo. Naomba niwasalimu wote kwa heshima kubwa. Ndugu zangu waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa mlioifanya tangu jana. Manake leo tuko tarehe 21 tayari. Tuko tarehe 20 tayari. Niwapongezeni kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya. Naomba kabla sijaenda mbali, nikiri kwamba leo ni mara yangu ya kwanza nimeshiriki katika uchaguzi wa kanda katika hatua zote za leo. Sijawahi kupata experience ya aina hii siku za nyuma. Kwa hiyo nataka niwatoe shaka, na mimi nimejifunza sana leo. Mimi siku zote napenda kujiita a permanent student. Mimi ni mwanafunzi wa kudumu. Kwa hiyo najifunza kila mahali nakwenda. Nimejifunza mengi sana leo. Na kikubwa katika mafunzo mengi ambayo nimeyapata leo, actually ni funzo zuri sana. Leo nimepata fursa ya kuwaona na kuwasikiliza na kuwapima wagombea wetu wa nafasi mbalimbali za uongozi wa kanda yetu. Na nataka niwaambieni watu ambao nimewaona leo, watu ambao nimewasikiliza leo, ni watu ambao ni watu wa kiwango cha juu sana. Sijaona au kusikiliza mtu ambaye katika wote waliosimama hapo mbele na kutuhutubu, sijaona mtu ambaye hafai kuwa kwenye kamati kuu ya chama chetu. Na nasema hili kwa uzito wote. Tuna watu wa kaliba ya juu kabisa, ya juu kabisa. Katika wagombea, Mheshimiwa Mwenyekiti mteule, katika washindani wako wote, sijaona ambaye kwa hoja na kwa namna ya kuziwasilisha hafai kuwa mwenyekiti wa kanda yetu. Tuna viongozi wa juu sana, wa juu sana. Na hili ni jambo jema, na hili ni jambo la Kushangiliwa na sisi wote. Na nilichokisema juu ya wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa kanda ina apply equally, ina apply kwa usawa kabisa kwa wagombea wengine wote katika nafasi ambazo mmegombania. Nyie ni viongozi wa ngazi za juu, wa kiwango cha juu kabisa. Kama kura hazikutosha, si kwa sababu mlikuwa na mapungufu katika uwezo wenu wa hoja au katika kuziwasilisha, ni kwa sababu ilibidi apatikane mshindi mmoja. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kutoka hapa mmeinamisha vichwa vyenu. Hakuna sababu yoyote ya kutoka hapa mkifikiria kwamba labda mna mapungufu fulani. Ilibidi tuwe na mwenyekiti mmoja wa kanda, ilibidi tuwe na makamu mwenyekiti mmoja, tuwe na mweka hazina mmoja au katibu mmoja, au nafasi nyingine yoyote ilikuwa ni moja moja. Si kwa sababu hamkufaa. Mimi nilikuwa mgombea ubunge mwaka 95 wakati wa uchaguzi wa kwanza kabisa wa mfumo wa vyama vingi katika nchi hii. Sijui mwenyekiti mteule mwaka 95 ulikuwa wapi, mimi sijui, sitaki kukuuliza. Lakini nilikuwa mgombea mwaka 95. Kura hazikutosha. Lakini out of that experience, kutokana na uchaguzi huo wa mwaka 95, nilikuwa na miaka 27. Nimetoka chuo kikuu mwaka jana. Nimeanza kampeni na shilingi 140,000 mfukoni. 140,000. Lakini nilimaliza kampeni. Lakini kutokana na uchaguzi huo nilijifunza mambo mengi sana. Na nilisema siku nikigombea tena tashinda. Siku nikigombea tena tashinda. Kwa sababu nilijifunza mengi sana. Nilipogombea tena 2010 nikashinda. Kwa nachotaka kuwaambieni wagombea wote ambao leo hamjatangazwa washindi, jifunze. Learn. Jifunze kutokana na uchaguzi huu. Halafu yatumie hayo mafunzo kwa siku za mbeleni. Kwa siku za mbeleni. Ukiwa na mtazamo huo utakuwa sawa sawa. Ukifikiria kwamba hujachaguliwa kwa sababu hufai, you are done. Umekwisha. Kwa sababu kama unajiona hufai, manake ni kwamba hutafanya nini? Hutafanya kazi ya kushughulikia mapungufu ambayo you can only, unaweza ukayashughulikia tu kama uko tayari kujifunza. Kwa ukijifikiria kwamba mimi nimekataliwa, sifai, nimeshindwa, unakwenda na maji. Lakini ukiwa tayari kujifunza, Manake kuna kesho na kesho kutwa mbele yako. Na mimi ushauri wangu kwenu wote ambao leo hamkutangazwa washindi, jifunzeni kutokana na uzoefu wa uchaguzi huu. Kwa wale wote ambao mmeshinda, actually mmepewa msalaba, msishangilie sana. Mmetwishwa msalaba. Kwa sisi wa Kristo, msalaba wa Yesu ulikuwa na Simoni Mkirene mahali fulani. Kulikuwa na mtu fulani alimsaidia Bwana Yesu, alianguka mara tatu, akatokea bwana anaitwa Simon wa Kirene. Sasa mara nyingi huwa tunafikiria hatusomeshwi Biblia sawa sawa. Huyo Simon anaitwa Mkirene. Kirene ni Libya ya leo. Kwa hiyo huyo Mkirene alitoka Sirenaika, Libya, modern day Libya. Yesu alikuwa na Simoni Mkirene. Nyie mmebebeshwa misalaba isiyokuwa na Simoni Mkirene, isiyokuwa na nani? Na mtu wa kuwasaidieni. Mwenyekiti yakikuharibikia, hakutakuwa na mtu wa kuja kukubebea msalaba wako, na makamu mwenyekiti na wengine wengine wengine. Kwa mmepewa wajibu mkubwa sana wa kutuongoza sisi katika kanda yetu katika mapambano yajayo. Jiandaeni. Ushauri wangu ni kwamba msishangilie sana, jiandaeni kwa yajayo. Jiandaeni kwa yajayo, na yajayo hayatakuwa marahisi sana. Fikirieni tu kwa uchaguzi wa mwezi uliopita wa mitaa na vijiji, mwaka ujao itakuwaje? Mwaka ujao itakuwaje? Na mwaka ujao mtakuwa nyie ndio viongozi. Wanachama watategemea kusikia viongozi wetu wa kanda wanasemaje. Mnanielewa? Kwa hiyo mmepewa mzigo mkubwa kidogo. Jiandaeni. Jiandaeni. Kwa sisi wanachama, ni kweli tumewatwisha hawa viongozi wetu huo msalaba, huo mzigo. Wajibu wetu sio kuwaachia peke yao. Peke yao hawatauweza. Kama tunataka ili jambo letu liende sawa sawa, tunahitaji vile vile, kwa vile hakuna Simoni Mkirene mwingine, inabidi sisi tuwe, sisi tuliowatwisha huu mzigo, inabidi sisi tuwe Simoni Mkirene wa kuwasaidia kuupeleka mbele. Kwa sisi wanachama, sio kwamba turudi kukaa na kusubiri matokeo, tuwasaidie hawa viongozi wetu kutimiza wajibu wao, kutuongoza. Kwa na sisi vile vile tuna wajibu. Sasa nisiwe na mengi sana, naomba nimalizie kwa kuwapongeza Mheshimiwa Mwenyekiti mteule na wateule wenzako na wapiga kura wa leo na wote waliogombea. Niwapongezeni kwa kazi ambayo tumeifanya leo.
Sio kazi ndogo. Hii kanda mmesema hapa sana leo, hii kanda imekuwa na mambo mengi sana, haina uongozi kwa karibu miaka 5. Aliyekuwa mwenyekiti aliunga juhudi, aliyekuwa makamu wake kaenda waibuni. Tumekuwa wakiwa kiasi kikubwa. Sasa leo tumepata viongozi watakaotuondolea ukiwa wetu. Tuwasaidie viongozi wetu.